Na Mubarak Gerard Hamza, Victor Patrick Akpan. Dakika ya 10 ya mchezo, Sheikh Amri Abeid haijaitika kokote, si upande wa Wagosi wa Kaya wala si upande wa Young Africans. Vincent Aboubakar na cross nzuri, top scorer wa Wagosi wa Kaya Coastal Union na top scorer wa kombe la shirikisho la Azam Sports, Abdul Suleiman Sopu anawafunga midomo wananchi, anawafunga midomo Young Africans. Wachache wanafurahi Sheikh Amri Abeid na walio wengi wananuna. Hajui nini kimetokea. Dickson Job anafurahi, mkuu wa mkoa wa Tanga. Nini afanye Mheshimiwa Malima zaidi ya kufurahi kwa Wagosi wa Kaya? Hicho ndio kikundi ambacho kina furaha zaidi kwa sasa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Abdul Suleiman Sopu anawaonesha Young Africans walichokifuata Coastal Union. Yanga wanakutana na mfupa kwenye rosti ya maini. Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Kazi nzuri ya Vincent Aboubakar, kijana mzaliwa wa Tabora, inamfikia Abu Suleiman Sopu, kijana mzaliwa wa Kilwa Lindi, Tanzania. Bila ajizi, tachi moja tu nyavu zinaitika. Ni Mangush wanatangulia hapa Kaluta, ni Mangush ndio wana furaha kutoka.
Yannick Bangala, yule ni Bakari Nondo Mwamnyeto, pasi nzuri kwa Shua Boy, jaribu kuondoka na kupiga pasi ya mguu wa kushoto nzuri sana ile kumtafuta Heritier Makambo na cross nzuri Faisal! Ni yeye tena aliyeileta Yanga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, ndio ambaye anawaleta tena wananchi katika furaha walioipoteza kwa kipindi cha kwanza. Faisal Salum Abdallah Fei Toto anawanywesha Wagosi wa Kaya kikombe cha chai ya moto wakiwa katika boti inayosafiri kwa kasi kwenye bahari ambayo ina mawimbi makali. Sheikh Amri Abeid Kaluta inamshuhudia Gharib Said Mohamed GSM akiwa kwenye kilele cha furaha cha wananchi Young Africans. Yanga wakirejea tena katika makali yao kupitia mguu wa kushoto wa Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Heritier Ebeneza Makambo ikamkuta Fei Toto akaupiga msumari wa moto.
Kazi nzuri ambayo ilifanywa na Salmu Abubakar Shua Boy, vipasi ya Elite ya Ebeneza Makambo ikajaa kwenye mguu wa kushoto wa Faisal Salum Abdallah Fei Toto, Zanzibar Finest, akaipiga na kuichagulia upande, inaenda kuitika kwenye nyavu. Kuna wachezaji kutoka Zanzibar akiwemo Stailika, lakini huyu ni Faisal Salum Abubakar ambaye anamfanya Kitenge aingie kuchukua nafasi ya Mtenje Albano. Guardiola mnene, striker wa zamani wa Coastal Union, anaruhusu mabadiliko moja moja, mzani umebalance. Tazame yale,
Salum Abubakar Salum Shua Boy na mpira mzuri kumtafuta. Wow, wow! Nini kinatokea? Aliyekuwa top scorer wa Young Africans kwenye ASFC ndio anayekuja kufunga bao la kuongoza kwa Yanga dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Young Africans are there on top, celebrating the achievement of the season. Nasruddin Mohamed Nabi akiendelea kufurahia mabadiliko aliyoyafanya ya kumleta mchezoni Heritier Ebeneza Makambo, Jiji Diarra Screen Protector, anaungana na mashabiki wa Yanga kufurahia goli la mjazaji Heritier Ebeneza Makambo. Young Africans wanarejea kwenye kilele cha furaha tena wakifunga bao la kuongoza kupitia Heritier Ebeneza Makambo. Alitokea bench akaingia uwanjani, anafurahisha wananchi, anaonyanyua jukwani na kuwaonesha thamani yake tena. Huu ni msumari wa boti unaopigiliwa katika shina la mgomba. Heritier Ebeneza Makambo 2-1,
what a comeback! Ni second ball.
anayekaribia kupata furaha kwa gharama ya timu yake ya zamani. Jackson Shiga na cross ya ndani, Sopu! This is the final. Abdul Suleiman.
Kushona midomo ya wananchi, akimrudisha tena kwenye heshima Juma Ramadhani Mgunda, aliyeanzisha ndiyo anayemaliza. Hauelewi anawaza nini Nasreddine Nabi, haelewi nini kinatokea. Cedric Kaze amenyanyuka, Adam Kigoma Malima amelala chini kwa majonzi. Djigui Diarra screen protector ikidhurika protector, maana yake kwamba kioo cha simu hakina hali.
Kiuno kikiwa kimeshikwa na Fiston Kalala Mayele, aelewi kilichotokea. Ni mpira ulioonekana kama hauna madhara hivi kutoka upande wa kulia ukampita Juma Mashaban, kichwa cha mdondo sinzia kama kinaenda nje hivi. Abdul Suleiman Sopu unajaa katika kamba, kijana kutoka Kilwa anawapa furaha Wanatanga. Ni goli la kusawazisha Coastal Union Mangush. Kwa safari hii alizubaa na Fiston Kalala Mayele akapiga kichwa kile.
Abdul Suleiman Sopu!
Hat-trick!
Patrick!
Ni hat-trick!
Kwa mara ya kwanza ASFC final ikishuhudia mabao matatu kwa mchezaji mmoja, Abdul Suleiman Hamis Sopu. Walioianza safari ndio ambao wanasimama tena mbele kuongoza Young Africans, wananchi wakiwa tena maamuma. Coastal Union wamesimama mbele, Juma Ramadhani Mgunda akionyesha ukubwa wake, akipewa heshima na Abdul Suleiman Sopu. Anashindwa kujizuia Musa George Mbisa. Fiston Kalala Mayele, uso wake unaonesha anachohisi moyoni. Ni machungu kwa Young Africans, ni machungu kwa wananchi, machungu kwa Nabi. Wanaofurahi kwa sasa ni Mangushi, wagosi wa kaya. Coastal Union imesimama Tanga, imesimama barabara ya 11, wamesimama Coastal Union. Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Ni Abdul Suleiman Sopu kwenye mpira ambao ulionekana hauna madhara, akaianza safari na kumuini Kibwana Shomari, akaupiga mpira ambao Djigui Diarra alijitahidi kuzuia, lakini wapi, ngoma imekataa na kwenda kuitika kwenye nyavu. Ni huyu Yanga, sio dhidi ya Coastal tena, ni Yanga dhidi ya Abdul Suleiman Sopu, kijana Mtanzania anafunga hat-trick ya kwanza kwenye fainali ya saba.
Babu Kajo anakuja kutibua mipango na kuchukua umiliki wa mpira kwa Yanga. Kibwana Shomari, mpira mzuri ndani unadondoshwa kwa Fiston Mayele. Fiston! Wananchi wamerejea tena kupitia Dennis Daudi Nkane, Wonder Kid, mzao wa Lindi aliyecheza Biashara United Mara, anakuja kuinufaisha na kurejesha furaha ya wananchi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Umbo lake, umri wake si chochote, anamfurahisha tena Gharib Said Mohamed GSM.
Wananchi wanaamka tena, safari ya kuelekea Tanga imegairishwa, na hili ndio goli. Mpira mrefu ambao ulipigwa Fiston Mayele, Mbisa alicheza, lakini hakukuwa na mtu wa kufanya clearance kwenye yale makosa ambayo yalitokea. Dennis Nkane alikuwa tayari ndani ya sita, akateleza tu kuweka mpira kwenye kamba. Ni mfungaji ambaye alifunga bao la mwisho kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu kwa Yanga.
Mchezaji pia ambaye ameingia kwenye tuzo za kiungo bora kwenye msimu 2021-22 anaruhusiwa kucheza. Yannick! Wow! Penalty ya kwanza nzuri sana
Kamtupa Yannick Litombo Bangala akiiweka upande wa kulia, mkwaju wake wa kwanza wa penalty, safi kabisa. Wow, utulivu wa kutosha, na akachagua wapi mpira uende, umeenda kukaa.
ambayo inatoa kujiamini kwa watu wako.
Alifunga penalty yake Amani.
Ni Peter Kiata dhidi ya Djigui Diarra. Amani Kiata inakula nguzo. Amani Peter Kiata anapoteza penalti ya kwanza ya wagosi wa kaya Coastal Union.
Peter Kiata, mchezaji ambaye alianza msimu kama nahodha, akachagua upande, ikaonekana kama inamshinda hivi Djigui Diarra, lakini ikachagua kula nguzo. Nyota wa zamani wa African Lyon anawatumikia Mangush kwa mara ya kwanza fainali, anakosa penalty.
Ni Dickson Kazi.
Mlinzi wa kati dhidi ya mlinda mlango Dickson Job, what a penalty! Penalty ya pili anafunga Dickson Job. Musa George Mbisa.
Penalti ya pili wanapata Young Africa, amekuja kusaidiwa na pacha wake, alimdeshi vizuri akamuuza. Malkit anaanguka kushoto, ngoma inakaa kulia
2-2 katika mikwaju ya penalty. Anapiga penalty sasa kiungo fundi Victor Akpan, penalty safi kabisa, anafunga penalty yake Victor Patrick Akpan. 2-1 katika mikwaju ya penalty.
Vizuri kabisa kwa hesabu safi, na angalia kimo alichonacho na uwezo, namna ambavyo aliweka ile nguvu kwenye ule mpira, akachagua sehemu sahihi na goalkeeper akaenda sehemu ambayo ni tofauti. Heritier Ebenezer Makambo, penalti ya tatu.
Heritier Makambo, nice penalty.
Mbisa anatupwa.
Alipochagua kwenda katika penalty mbili, siku alipochagua kwenda kwenye penalty ya tatu.
Ongozwa kwa bao moja na anapiga mkwaju wa penalti kwa gula kushoto. Ukizitazama kwa jicho lako umekaa sebleni, ukiwa umetune Azam Sports 1 hapo, unaweza ukasema ni nguvu ndogo imetumika. Ngua 75. Huyu ni
Rashid Mohamed Chambo, super sub. Rashid Mohamed Chambo anacheza mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector, and the screen is protected again.
Amewaangusha kwenye dakika 120 sababu ya kutoka Stade Malien mbali mali kule na kuja kucheza Tanzania. Hesabu nzuri kabisa, akaugusa mpira ukaenda ukagusa nguzo ile na kutoka. Yanga penalti tatu zote wamemwokoteza Mbisa, lakini Coastal Union wanakosa mkwaju wa pili wa penalti. Victor Akpan analia machozi, ni mchezo wake wa mwisho. Tuta lile alilopiga, kama hawapati kikombe itamuumiza. Ni Khalid Aucho.
Atafanya nini Khalid Aucho? Anamuuza tena Musa George Mbisa, na Young Africans ni mabingwa, ni mabingwa, ni mabingwa kombe la shirikisho la Azam Sports, wakitoa taji kwa mara ya pili katika historia ya maisha yao. Cedric Kaze akiingia tena katika historia ya kutoa ubingwa akiwa na Yanga. Gharib Said Mohamed GSM.
Tabasamu limerudi tena, Heritier Ebenezer Makambo, kuni ya akiba, nyota ambaye amesababisha bao na kufunga bao. Guardiola mnene Juma Mgunda anaweza asiwe na cha kujiumiza sana, na hawa ni wakongomani wawili ambao mmoja amewapa Yanga kombe la NBC Premier League na mmoja unaweza ukasema amewapa Azam Sports Federation. Heritier Ebenezer Makambo akiwa amefunga mabao manne. Tabasamu limerudi tena kwa mashabiki wa Yanga.
Tabasamu limerejea tena kwa mashabiki wa Young Africans. Yanga wakitwaa kila kitu katika msimu wa 2021-22. Walianza na ngao ya jamii, inashuhudia Yanga mabingwa mara 28 wakitwaa taji la pili la kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kwenye NBC. Kwenye rekodi wanamtafuta Simba kwa margin ya moja. Huyu ni Joseph Ziwa.
Japo kulinganisha na Dar es Salaam kuja Arusha, umbali wa Tanga ni mdogo, lakini kwa hiki ambacho anakutana nacho hapa Tanga inakuwa mbali. Penalty maridhawa kabisa ya Khalid Aucho, ikiwa ni penalty ya nne iliyofanya Yanga kushinda kwa mikwaju ya penalty 4-1 na kuwapa Young Africans ubingwa wa pili wa ASFC, lakini wakitwaa taji la tatu msimu huu baada ya ngao ya jamii NBC Premier League, na sasa wanafunga kwa kumduaza Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga, na kuwafurahisha wananchi. Waliofurahi ni wengi. Coastal Union wanatembea juani, lakini wapo wanaoungua wakiwa kivulini. Heritier Ebenezer Makambo ni kama vile kuni ya akiba alivyosema James Samuel.